Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, upande wa klabu ya Simba Sports Club mambo yanaonekana yanazidi kuwanyokea baada ya wachezaji wengine wawili kuthibitisha kwamba huenda msimu ujao wakawa kunako klabu hiyo. Beki na nahodha wa Coastal Union Bakari Mwamnyeto amefungukia usajili wake wa kutua Simba, ambapo kwa muda mrefu amekuwa akihusishwa na timu hiyo. Tangu usajili wa dirisha dogo uliofungwa Januari 15 mwaka huu, beki huyo ilielezwa kuwa amesaini mkataba wa awali wa kuitumikia Simba akisubiri msimu uishe na ajiunge na timu hiyo. Baada ya tetesi hizo kuwa nyingi, hivi karibuni taarifa mpya zilitoka kwamba tayari Simba imetoa gari na kiasi cha shilingi milioni 85 kumchukua beki huyo, huku mwenyewe akiwa bado hajazungumza chochote juu ya usajili wake. Alipotafutwa beki huyo mahiri na tegemeo wa Coastal Union alikiri kuwa Simba wamemfuata wakitaka kumsajili, lakini bado kuna vitu havijakamilika. Hivyo wakifikia mwafaka basi anamwaga wino kunako Msimbazi. Ni kweli Simba wamenifuata na kuhitaji huduma yangu. Mimi nipo tayari kwenda Simba kama tutafikia mwafaka mzuri na kutimiza mahitaji yangu, kwa sababu mpira mimi ndiyo kazi yangu. Kwa hiyo naweza nikacheza popote pale, sio Simba pekee, alisema Bakari Mwamnyeto. Lakini katika muonekano wa taarifa hizi inaonekana Bakari Mwamnyeto tayari amesha saini kunako klabu ya Simba, ila taarifa tu hawataki kutoa klabu hiyo ya Simba, japo walikataa kwamba Bakari Mwamnyeto bado hajasaini mkataba, lakini taarifa ni kwamba Bakari Mwamnyeto tayari amesha saini kunako Simba, lakini kunako makubaliano kunako klabu hizi zote mbili, Coastal Union pamoja na Simba Sports Club, kukubaliana kwamba wasitangaze taarifa hii. Kama unavyojua klabu ya Simba yenyewe ina mambo yake ambayo wanafanyaga yale ya kutangaza mchezaji kila saa 7. Kwa hiyo hata Bakari Mwamnyeto ndicho kitu ambacho wanasubiri kukifanya klabu ya Simba. Usajili mwingine mkubwa unaosubiriwa kunako klabu ya Simba Sports Club ni wa mshambuliaji Jean Marc Makusu Mundele ambaye anaichezea klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco akitokea AS Vita. Yeye mwenyewe Mundele ameweka wazi kuwa anakuja kucheza Simba msimu ujao. Napenda kwenda kucheza Simba ili nikacheze na rafiki yangu Deo Kanda. Namfuatilia Deo Kanda na anafanya vizuri ndani ya Simba. Ujue kuna kipindi tuliongea na viongozi wa Simba ila hawakufikia mwafaka na klabu yangu, ndio maana nikaja huku niliko. Ila kwa sasa mkataba wangu uko mwishoni kuisha na sitaki kuongeza mkataba mwingine, na viongozi wa Simba bado tunawasiliana na mazungumzo yetu yamefikia pazuri. Naamini nakuja kucheza Simba na rafiki yangu Deo Kanda. Jean Marc Makusu Mundele ndiye amezungumza hivyo. Mundele kipindi yuko AS Vita alifunga magoli zaidi ya 40 kwa mwaka 2018, lakini upande wa RS Berkane amekuwa apate nafasi ya kwanza, hivyo atatua kunako Simba msimu ujao. Taarifa nyingine inamhusu kiungo Msudan Sharaf Eldin Shiboub. Kiungo fundi wa Simba Sharaf Eldin Shiboub, raia wa Sudan, alianza maisha vyema kunako mabingwa hao wa nchi. Wakati wa kocha Patrick Aussems, Shiboub alijihakikishia nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini tangu timu hiyo ikabidhiwe kwa Sven van der Broek, fundi huyo wa mpira amepoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Shiboub amekuwa na nafasi finyu ya kucheza na wakati mwingine huwa anakosekana hata kwenye orodha ya wachezaji wa akiba. Pamoja na ushindani mkubwa wa namba kwenye kikosi cha Simba, lakini Msudani huyo anaamini anastahili kupewa nafasi. Inaelezwa Eldin Shiboub ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao iko ukingoni, lakini anasuasua kuongeza mkataba mwingine. Klabu ya El Hilal iliyokuwa akitumikia imeingia kwenye vita ya kumwania nyota huyo ambaye ni tegemeo kwa timu ya taifa ya Sudan.
Pia inaelezwa Shiboub ana ofa kutoka nchi za Misri na Afrika ya Kusini. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Senzo Mazingisa amesema Shiboub ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye mchakato wa kuongezea mkataba na hawana mpango wa kumwacha. Ila mpaka sasa hivi Eldin Shiboub amekuwa anasuasua kuongeza mkataba mwingine. Je, ni kitu gani ambacho anakisubiri Shiboub? Huenda akasepa zake kunako klabu ya Simba na msimu ujao tukamuona kunako klabu nyingine. Naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata zile taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia. Ila nikukumbushe tu kwamba Bakari Mwamnyeto pamoja na Makusu Mundere msimu ujao jua kabisa kwamba watakuwepo kunako klabu ya Simba.